Naam, karibu viwanjani. Mashindano ya mbio za Eldoret City Marathon za mwaka 2026 zitafanyika Jumapili Aprili 26 mwaka huu katika kaunti ya Uasin Gishu, huku kaunti hiyo ikiwa mfadhili mkuu na Standard Group ikiwa ni mshirika rasmi wa matangazo. Naam, ushirikiano huu unaashiria hatua kubwa kwa ajili ya mbio hizo zinazolenga kudumisha hadhi yake kama mojawapo ya mbio kubwa na za kupigiwa mfano barani Afrika. Hii hapa taarifa ya Elvis Kosgei.
Mbio hizi zitaandaliwa katika kitovu cha riadha duniani katika kaunti ya Uasin Gishu, huku gavana wa kaunti hii Jonathan Bii akivishwa kofia mpya kama msimamizi wa mbio hizo. Kaunti ya Uasin Gishu, wenyeji wa mbio hizi, wametoa kima cha shilingi milioni 15 kudhamini mbio hizi. Mshindi anatarajiwa kutia kibindoni shilingi milioni 3.5.
We will continue to invest in its growth, global visibility and excellence so that it remains Africa's benchmark race from the county of champions.
Moses Tanui, mkurugenzi mkuu wa mbio hizo, alisema mbio hizi zitawapa fursa vijana wenye vipaji kuonyesha uwezo wao na hata kupata zawadi.
As Eldoret City Marathon, we want also our riparian lands, where the rivers, where the wetlands, we need to preserve so that also we can get enough good air.
Mhariri mkuu wa Standard Group John Bundotich, ambaye alimwakilisha afisa mkuu mtendaji wa Standard Group PLC, alieleza kujitolea kwa kampuni hiyo katika maendeleo ya maadili ya taifa kupitia ushirikiano wa pamoja.
The Standard Group will deploy its full multimedia ecosystem to amplify the reach and impact of the marathon. Live coverage will be broadcast on KTN, as you've been told that we are live now, complemented by extensive coverage across the Standard newspaper, Standard digital platforms, Spice FM, and Berur FM, which is a Kalenjin station.
Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, bosi wangu hapo John.